Oh yes, karibu tena kupitia Dundee TV. Tuna breaking news ama taarifa ambayo imetufikia sasa hivi, na of course si taarifa nzuri sana, yaani kwa kifupi ni taarifa ambayo ni mbaya na ni kitu ambacho kinasikitisha. Kupitia kwenye page ya Instagram ya Clouds FM TZ wameweka taarifa ambayo inahusiana na kifo kingine ambacho kimeikumba tena familia ya CMG. Wameandika, tukiwa bado tuna majeraha mabichi ya msiba wa mkurugenzi wetu wa vipindi na uzalishaji Ruge Mutahaba, kwa masikitiko makubwa tunatangaza kifo cha mtangazaji wetu Ephrahim Kibonde kilichotokea alfajiri ya leo Machi 7 mwaka huu 2019. Tunamtukuza Mungu kwa maisha ya Kibonde na kumwomba yeye ampokee na kumpumzisha katika makao ya amani ya milele. Tunaendelea kuwapa taarifa zaidi kuhusiana na msiba huu. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Hiyo ni taarifa kutoka kwenye ukurasa wa Instagram wa Clouds FM TZ ambao wameandika kuhusiana na taarifa za msiba ambao umeikumba tena familia ya CloudsMedia kuhusiana na mtangazaji wao Ephrahim Kibonde. Hiyo ni taarifa ya awali ambayo Clouds FM wameiposti. Sasa kupitia kwenye Twitter ya Millard Ayo ametweet na ameandika hivi: mkuu wa mkoa wa Mwanza amethibitisha kwamba mtangazaji wa Clouds FM Ephrahim Kibonde amefariki akiwa Mwanza na alianza kusumbuliwa na presha toka Bukoba kwenye msiba wa Ruge Mutahaba na kuhamishiwa Mwanza. Hiyo ni tweet kutoka kwenye Twitter ya Millard Ayo ambayo ameweza kuiandika kuhusiana na taarifa za kifo cha Ephrahim Kibonde. Kwa ni taarifa ambayo imetufikia na tukaona pia tukufahamishe uweze kufahamu ni kitu gani ambacho kimeweza kutokea, na ikumbukwe ni siku chache tu toka zimepita baada ya kuzikwa Ruge Mutahaba, lakini leo tena limetokea pigo lingine kwa CloudsMedia. Mungu pekee ndo ambaye anajua, kwa sababu hili ni pigo lingine tena kwa familia hii. Kwa hiyo tuzidi kumwomba Mwenyezi Mungu, lakini pia tuzidi kuwaombea wenzetu ambao wametutangulia mbele za haki. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Baki na sisi, tutakupa taarifa na update zote kuhusiana na hiki ambacho kimetokea tena. Usikae mbali na sisi, subscribe ili uwe mtu wa kwanza kabisa kuweza kuzipata taarifa hizi. Mimi ni Johnny Martin.